Kwa kama Pentecost ni Roho Mtakatifu, utamwelewa Roho Mtakatifu wiki hii. Kama Pentecost ni Roho Mtakatifu, utapokea Roho Mtakatifu wiki hii. Kama Pentecost ni mwagiko wa nguvu kwa waaminio, utapokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Matendo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka 14, maandiko yanasema hivi: hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini, sema lakini, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema lakini, mtapokea nguvu akiisha waajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake. Sasa sikiliza, Yesu sasa hapa napomalizia, tunapoelekea Pentecost. Hapa haya ni maneno ya kuelekea nini? Pentecost. Yesu amefufuka, amewatokea wanafunzi wake. Ukumbuke Wayahudi walikuwa wanangojea ujio wa Masihi mkombozi. Tumeelewana hapo? Ehe. Kipindi ambacho Wayahudi hao wameingia Kanaani, wakamkosea Mungu, Mungu wao. Mungu alimtumia wafalme wa Shamu wakawapiga. Amen. Wakamlilia tena Mungu, wakapata nguvu. Baadaye tena wakamwacha Mungu. Mungu akamtumia mfalme Nebukadneza, dola ya Babeli ikawapiga, ikawasambaratisha mpaka ikabomoa na hekalu lao. Kwa walikuwa na kiu kubwa ya kwamba kuna majira yatafika ambayo tutakuwa na mkombozi, tutakuwa na Masihi mtawala, yeye atakayeturudishia ufalme. Kwa sababu kuanzia walipomkosea Mungu, ufalme ulihama ukaenda kwa mataifa mengine. Israeli wakawa hawana nini? Nguvu. Mataifa wakawa na nguvu dhidi ya Israeli. Kwa hiyo walipoona Yesu jinsi alivyokuwa anaishi, miujiza aliyokuwa anatenda, wakafikiri kwamba huyu yumkini ndiye Masihi. Amen. Yumkini ndiye yule mkombozi ajaye. Na wao mkombozi hawakuwa na tafsiri ya mkombozi kwa maana ya kuwatoa dhambini au kuwakomboa na utumwa wa dhambi. Walikuwa na dhana ya ukombozi katika muktadha wa ufalme na utawala wa hapa hapa duniani. Tunaelewana? Kwa hiyo wakati Yesu ameuawa, amekufa mpaka akazikwa, tumaini lao kwamba Yesu ni Masihi lilipotea. Walipoteza imani kwamba tulidhani ndiye Masihi na sasa ameuawa. Masihi gani anauawa, anazikwa? Wakapoteza nini? Matumaini. Alipofufuka matumaini yao yakauishwa, yakarejea. Wakakutana sasa, wanamuuliza, nadhani huu ndio wakati unawarejeshea Israeli nini? Ufalme. Umesikia hayo maneno? Je, huu ndio wakati unawarejeshea Israeli nini? Ufalme. Yesu aliwajibuje? Si kazi yenu nyie kujua mambo.
Ambayo Mungu ameyaweka katika mamlaka yake. Kwa lugha nyingine, swala la kurudishiwa nyie ufalme, timing yake, muda wake, sio kazi yenu kuanza kufikiri fikiri. Nyie mna kazi moja kubwa. Haleluya! Kumbuka, hawa ni watu wanamuuliza Yesu, huu ndio wakati unatupa nini? Unaturejeshea nini? Ufalme, unaturejeshea mamlaka, unaturejeshea uzuri, amani tuliyotarajia. Yesu anawaambia hiyo sio kazi yenu kuchunguza chunguza majira na nyakati ambayo Mungu ameyaweka kwenye mamlaka yake mwenyewe. Sikiliza, hapa tulipo, ukiangalia kanisa la Mungu duniani leo, asilimia 90 kama sio 99, akili za watu unapozungumzia Mungu tunawaza ni lini Bwana atanisaidia, ni lini Bwana atanitokea. Sio kunitokea kwa maana ya kunijaza Roho Mtakatifu nimtumikia. Kunitokea, kuna watu ambao wanasema ni lini nitapata mchumba, wako hapa. Ni lini nitapata fedha, wako hapa. Ni lini nitapata magari, wako hapa. Ni lini nitapata cheo, wako hapa. Ni lini nitarejeshewa uchumi wangu, wako hapa. Ni lini nitafanya moja mbili tatu, wako hapa. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, hayo sio kazi yako kuchunguza chunguza. Mungu ameweka hayo kwenye mamlaka yake. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu ndiye ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na sura ya pili, Ana anasema hivi, Bwana uua, Bwana hufanya kuwa hai, Bwana umshusha mtu, Bwana umuinua mtu, ufukarisha tena utajirisha. Ana kapasiti ya kuua, ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kumtoa mtu tajiri wa juu sana akamfanya maskini wa chini, akamtoa wa chini akamweka juu. Hayo yapo kwenye mamlaka yake, hatuwezi kumuoji. Amen. Ndio maana Petro alisema hivi, nyie kazi yenu nyenyekeeni kwa habari ya maisha haya, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye atawakweza kwa wakati wake.